Jumamosi tulivu kabisa tarehe 12 mwezi wa 12 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania. Kuliko sheheni habari za michezo na burudani, na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema ligi kuu kuendelea leo, kocha Mwadui FC aitangazia vita Yanga, yenyewe yawataka wapunguze mihemko, wananchi hawatishwi. Habari nyingine nasema Simba Queens yazitaka point 3 za Yanga Princess leo. Wasema tumejipanga, ubingwa ni wetu 2020 2021. Huyo ni Edna akisema maneno hayo. Na habari nyingine nasema TFF yakumbushwa suala la Morrison. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yawania rekodi ugenini. Na habari nyingine nasema Simba Yanga wanawake kazi kazi. Zuchu washukuru mashabiki wake. Na habari nyingine nasema Robinho jela miaka 9 kwa unyanyasaji. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Serengeti Boys yaivaa Rwanda. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga wasema Mwadui hawachomoki. Hata hivyo wenyeji wawataka vinara hao kukumbuka kilichowakuta watani zao. Na habari nyingine nasema Simba yahamishia mafuriko Sokoine. Sura ya Maradona kuwekwa kwenye fedha. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yarudi ugenini, ni ligi kuu bara. Na habari nyingine nasema Serengeti Boys vitani Rwanda. Sven awatema kikosini Morrison, Bwalya ajibu. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yanasa mchongo. Kisinda Sarpong mzuka ni mwingi. Kazi ya badili mbinu kibabe. Simba mwendo wa jeuri. Na habari nyingine nasema huyu Lwanga yuko moto. Sven asema tutaelewana yani. Ni Simba wakiwavaa Mbeya City huko Mbeya katika uwanja wa Sokoine kesho Jumapili kuanzia mishale saa 10 kamili. Ligi kuu leo Jumamosi, Mwadui versus Yanga kuanzia saa 10 kamili jioni. Kishari niambie mlevi. Na habari nyingine nasema Chambo Ronaldo Man United, Pogba Juve. Na EPL leo ni Manchester City, Manchester United na Manchester City. Bonge la mechi hilo sio la kukosa kwa siku ya leo. Na gazeti Champion lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga haitaki masihara, yaweka mikakati upya ya ubingwa, yaipangia mziki mnene Mwadui. Na habari nyingine nasema Simba yatua na rekodi ya kibabe Mbeya. Mabao na asisti pacha ya Chama Boko ya moto Simba. Habari nyingine nasema Manara avuta jiko, Kikwete atoa neno. Ngorongoro ya ichapa Saudi Arabia 1-0. Simba kushuka dimbani kesho Jumapili huko Mbeya katika uwanja wa Sokoine. Wakati Dar es Salaam Young Africans leo wao wakishuka dhidi ya Mwadui FC katika uwanja wa Kambarage mkoani Shinyanga. Premier League, Manchester United versus Manchester City. Saa ngapi? Saa 2:30 usiku katika uwanja wa Old Trafford. Na katika upande wa magazeti ya burudani tunalo gazeti Risasi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Mastaa Bongo wavuna mamilioni. Wasema Nandy milioni 600 au wengine Mondi bilioni 4, Alikiba milioni 100, Harmonize bilioni 1.5, Zuchu bilioni 1. Kwa hapa Alikiba ndio kazidiwa na wasanii wote kutoka WCB. Haya, habari kamili katika ukurasa wa pili na watatu. Mwanaheri aanika sababu kumficha mumewe. Basi habari hiyo ndio inahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya tarehe 12 mwezi wa 12 2020, ikiwa ni siku ya Jumamosi. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.